Vyombo vya habari, wanahabari, ili niweze kutoa taarifa kuhusu mapato na matumizi ya mapato ya ndani ya halmashauri kwa kipindi cha mwezi Julai hadi Disemba mwaka huu wa 2021, ikiwa ni kipindi cha nusu mwaka kwa mwaka wa fedha 2021/22. Ofisi ya Rais TAMISEMI inao utaratibu wa kutoa taarifa za mapato na matumizi ya mapato ya ndani kila robo mwaka ili kuongeza uwazi na uwajibikaji katika ukusanyaji wa mapato ya ndani ya halmashauri nchini. Taarifa hii ni ya kipindi cha nusu mwaka kwa mwaka wa fedha 2021/2022. Taarifa hii inaainisha ufanisi wa kila halmashauri katika ukusanyaji wa mapato ya ndani kwa kulinganisha makisio yaliyoidhinishwa na hali halisi ya utekelezaji. Uchambuzi wa matokeo umeandaliwa kwa kulinganisha aina za halmashauri katika makundi na kimkoa. Kadhalika, taarifa hii inaonyesha mwenendo wa matumizi ya mapato ya ndani kwa kuainisha matumizi ya halmashauri kwenye miradi ya maendeleo kwa kuzingatia asilimia 40 au 60 na asilimia 10 ya mapato ya ndani kwa ajili ya mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, kuhusu ufanisi katika ukusanyaji wa mapato ya ndani kwa mwaka wa fedha 2020/21 na mwaka wa fedha 2021/22. Kwa mwaka wa fedha 2021/22, halmashauri zimepanga kukusanya shilingi bilioni 863.9 kutoka kwenye vyanzo vyake vya ndani. Katika kipindi cha mwezi Julai hadi Disemba 2021, halmashauri zimekusanya jumla ya shilingi bilioni 460.2 ambayo ni asilimia 53 ya makisio ya mwaka, sawa na asilimia 107 ya lengo la nusu mwaka. Itakumbukwa kwamba bajeti ya makusanyo ya mapato ya ndani ya mamlaka za serikali za mitaa iliongezeka kutoka shilingi bilioni 814.96 katika mwaka wa fedha 2020/21 hadi shilingi bilioni 863.9 katika mwaka wa fedha 2021/22. Uchambuzi wa taarifa za mapato ya ndani ya halmashauri katika kipindi cha Julai mpaka Disemba mwaka 2021 umeonesha kuwepo kwa ongezeko la mapato yaliyokusanywa kwa kiasi cha shilingi bilioni 78.9 ikilinganishwa na kiasi kilichokusanywa katika kipindi kama hicho cha Julai hadi Disemba 2020, sawa na ongezeko la asilimia 21. Naomba nirudie. Uchambuzi wa taarifa za mapato ya ndani za halmashauri katika kipindi cha Julai hadi Disemba 2021 umeonesha kuwepo kwa ongezeko la mapato yaliyokusanywa kwa kiasi cha shilingi bilioni 78.9 ikilinganishwa na kiasi kilichokusanywa katika kipindi kama hicho cha Julai hadi Disemba mwaka 2020, sawa na ongezeko la asilimia 21. Aidha, katika kipindi hiki halmashauri za wilaya za Kishapu na Longido zimeongeza jitihada katika ukusanyaji ukilinganisha na kipindi kama hiki cha mwaka wa fedha 2020/21 ambapo zilikuwa ni halmashauri za mwisho kwa asilimia ya makusanyo. Pia zipo baadhi ya halmashauri ambazo katika kipindi cha Julai mpaka Disemba mwaka 2021 ufanisi wa ukusanyaji umeshuka ukilinganisha na kipindi kama hiki cha Julai hadi Disemba mwaka 2020. Moja ya halmashauri hizo ni halmashauri ya wilaya Masasi ambayo iliongoza kwa asilimia 88 na sasa imeshuka kwa asilimia 20 tu. Kuhusu mwenendo wa ukusanyaji wa mapato ya ndani kwa kipindi cha Julai unaonyesha kuwa halmashauri 113 zimekusanya kwa asilimia 50 au zaidi ya lengo la mwaka na halmashauri 71 zimekusanya chini ya asilimia 50. Ulinganisho wa ufanisi wa ukusanyaji wa mapato ya ndani unaonyesha kuwa halmashauri ya wilaya ya Hanang' imeongoza katika halmashauri zote 184 kwa kukusanya asilimia 102 ya makisio ya mwaka, inafuatiwa na halmashauri ya wilaya ya Kaliua, Shinyanga na Mlele ambazo zimekusanya kwa asilimia 91 ya lengo la mwaka. Hata hivyo, kuna uwezekano wa halmashauri hizi kuwa na makisio yasiyoakisi uhalisia wa uwezo wake wa ukusanyaji mapato ya ndani, hivyo kuhitaji kufanya mapitio ya bajeti ili kuongeza bajeti ya makusanyo na kuweza kuendelea kufanya matumizi ya fedha kutoka kwenye makusanyo hayo. Aidha, halmashauri za wilaya Bumbuli na Kilindi zimekuwa za mwisho kwa kukusanya asilimia 27, zinafuatiwa na halmashauri za wilaya ya Bunda ambayo imekusanya asilimia 28 tu. Katika kuzipima halmashauri zote kwa kigezo cha wingi wa mapato, yaani mapato ghafi, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam limekusanya mapato mengi zaidi kuliko halmashauri zote kwa kukusanya shilingi bilioni 36.2, ikifuatiwa na halmashauri ya jiji la Dodoma shilingi bilioni 26.8 na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni shilingi bilioni 24.8. Halmashauri 13 kati ya 184 zimekusanya kuanzia shilingi bilioni 5 na zaidi. Mkoa wa Manyara umeongoza kwa kukusanya asilimia 69 ya lengo la mwaka, ikifuatiwa na mkoa wa Songwe asilimia 68, mkoa wa Njombe asilimia 64 na Ruvuma asilimia 61. Mkoa wa Kilimanjaro umekuwa wa mwisho kwa kukusanya asilimia 43, ukifuatiwa na mkoa wa Kigoma asilimia 44 na mkoa wa Mara asilimia 45. Taarifa ya mapato ya ndani ya halmashauri kwa kuzingatia aina au kundi ya halmashauri. Nianze na halmashauri za majiji. Kundi hili linajumlisha halmashauri 6. Kwa kipindi cha nusu mwaka kwa mwaka wa fedha 2021/22, halmashauri ya jiji la Tanga limeongoza kwa kukusanya mapato kwa asilimia 56 ya makisio yake ya mwaka, ikifuatiwa na halmashauri ya jiji la Arusha asilimia 55 na halmashauri ya jiji la Mwanza asilimia 54. Aidha, halmashauri ya jiji la Mbeya limekuwa la mwisho katika kundi hili ambapo limekusanya asilimia 45 ya makisio yake ya mwaka, ikifuatiwa na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam asilimia 52 na jiji la Dodoma asilimia 53. Halmashauri za manispaa. Kundi hili linajumlisha halmashauri 20. Kwa kipindi cha nusu mwaka kwa mwaka wa fedha 2021/22, halmashauri ya manispaa ya Kahama imeongoza kwa kukusanya mapato kwa asilimia 67 ya makisio yake ya mwaka, ikifuatiwa na halmashauri ya manispaa ya Musoma asilimia 65 na manispaa ya Ilemela asilimia 55. Katika kundi hili halmashauri ya manispaa ya Morogoro imekuwa ya mwisho ambapo imekusanya asilimia 37 ya makisio yake ya mwaka, ikifuatiwa na halmashauri za manispaa ya Kigoma asilimia 38 na Ubungo asilimia 40. Halmashauri za mji. Katika kundi hili linajumuisha halmashauri 21. Kwa kipindi cha nusu mwaka kwa mwaka wa fedha 2021/22, halmashauri ya mji wa Mbulu imeongoza kwa kukusanya asilimia 83 ya makisio yake ya mwaka, ikifuatiwa na halmashauri za miji ya Tunduma asilimia 79 na Njombe asilimia 73. Aidha, halmashauri ya mji wa Korogwe imekuwa ya mwisho kwa kukusanya asilimia 39 ya makisio yake ya mwaka, ikifuatiwa na halmashauri ya mji ya Nzega asilimia 42 na halmashauri ya mji wa Masasi asilimia 42. Halmashauri za wilaya. Kundi hili linajumuisha halmashauri 137. Kwa kipindi cha nusu mwaka kwa mwaka wa fedha 2021/22, halmashauri ya wilaya ya Hanang' imeongoza kwa kukusanya asilimia 102 ya makisio yake ya mwaka, ikifuatiwa na halmashauri za wilaya ya Kaliua, Shinyanga na Mlele ambazo zimekusanya kwa asilimia 91. Aidha, halmashauri za wilaya ya Bumbuli na Kilindi zimekuwa za mwisho katika kundi hili kwa kukusanya asilimia 27 ya makisio yake ya mwaka, ikifuatiwa na halmashauri ya wilaya ya Bunda ambayo imekusanya kwa asilimia 28 ya makisio yake ya mwaka. Kuhusu matumizi ya mapato ya ndani. Matumizi katika miradi ya maendeleo. Uchambuzi wa taarifa za matumizi ya fedha za mapato ya ndani kwa kipindi cha kuanzia Julai hadi Disemba 2021, ikiwa ni nusu mwaka kwa mwaka wa fedha 2021/22, Unaonyesha kuwa halmashauri zimetumia shilingi bilioni 129.1 sawa na asilimia 76 ya fedha zilizopaswa kutumika kwenye miradi ya maendeleo kwa kipindi cha nusu mwaka. Aidha, kwa kipindi hiki kiasi kilichopaswa kutumika ni shilingi bilioni 170.4 ambazo ni asilimia 40 au asilimia 60 ya mapato yasiyolindwa yaliyokusanywa ambayo ni shilingi bilioni 356.7. Halmashauri 31 zimetumia asilimia 100 au zaidi ya kiasi kilichopaswa kutumika kwenye miradi ya maendeleo. Halmashauri 128 zimetumia kati ya asilimia 50 na 99 ya kiasi kilichopaswa kutumika kwenye miradi ya maendeleo. Halmashauri 25 zimetumia chini ya asilimia 50 ya kiasi kilichopaswa kutumika kwenye miradi ya maendeleo. Aidha, taarifa zinaonyesha kuwa halmashauri ya wilaya ya Rufiji imeongoza kwa kuchangia asilimia 148 kwenye miradi ya maendeleo, ikifuatiwa na halmashauri ya wilaya Ngorongoro kwa asilimia 146 na halmashauri ya wilaya ya Hanang' kwa asilimia 142. Aidha, halmashauri ya manispaa ya Kigoma imekuwa ya mwisho kwa kuchangia asilimia 18 kwenye miradi ya maendeleo, ikifuatiwa na halmashauri ya Bumbuli kwa asilimia 20 na halmashauri ya mji ya Mafinga kwa asilimia 26. Kuhusu mikopo ya vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Uchambuzi wa taarifa za matumizi ya fedha za mapato ya ndani kwa kipindi cha kuanzia mwezi Julai hadi Disemba 2021, ikiwa ni nusu mwaka kwa mwaka wa fedha 2021/22, unaonyesha kuwa halmashauri zimechangia kiasi cha shilingi bilioni 27.6 kwenda kwenye vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Hii ni asilimia 77 ya kiasi kilichopaswa kuchangiwa kwa kipindi cha nusu mwaka kwa mwaka wa fedha 2021/22 ambacho ni shilingi bilioni 35.7. Fedha hizi zinatokana na asilimia 10 ya mapato halisi ya vyanzo visivyolindwa yaliyokusanywa katika kipindi hiki ambacho ni shilingi bilioni 356.7. Aidha, halmashauri 28 zimechangia asilimia 100 au zaidi. Halmashauri 137 zimechangia kati ya asilimia 50 na 99 na halmashauri 19 zimechangia chini ya asilimia 50 kwenye mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Aidha, halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga haikuchangia kiasi chochote kwenye mfuko huu kwa kipindi hiki, ambapo sababu walioitoa ni kwamba wamenunua pikipiki na bajaji zenye thamani ya shilingi milioni 94,217,017 ambapo mchakato wake ulianza mwezi Disemba mwaka 2021 na umekamilika Januari 2022. Taarifa zinaonyesha kuwa halmashauri ya manispaa ya Singida imeongoza kwa kuchangia fedha za vikundi kwa asilimia 142, ikifuatiwa na halmashauri ya wilaya Serengeti asilimia 139 na halmashauri ya mji wa Masasi asilimia 122. Aidha, halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga imekuwa ya mwisho kwa sababu haijachangia kiasi chochote, ikifuatiwa na halmashauri ya wilaya Namtumbo ambayo imechangia asilimia 7, ikifuatiwa na jiji la Mbeya asilimia 24. Kuhusu maelekezo kwa wakuu wa mikoa kwa ajili ya halmashauri za majiji, manispaa, miji na halmashauri za wilaya. Mosi, wakuu wa mikoa wahakikishe kuwa halmashauri zote ambazo zimekusanya chini ya asilimia 50 ya lengo la mwaka la makusanyo ya ndani zinawasilisha maelezo kwa Katibu Mkuu wa Ofisi ya Rais TAMISEMI kuhusu sababu za kushindwa kufikia lengo la makusanyo ndani ya siku 14 baada ya kusomwa kwa taarifa hii. Maelezo hayo pia yabainishe mikakati ya jinsi ya kuboresha mapato ya ndani katika kipindi cha nusu mwaka kilichosalia, yaani kwa maana ya Januari hadi Juni 2022, ili kuweza kufikia malengo ya makusanyo. Pili, wakuu wa mikoa wahakikishe kuwa halmashauri ambazo zimetumia chini ya asilimia 100 ya asilimia 40 au 60 ya kiasi kilichokusanywa kutoka katika mapato yasiyolindwa kwa kipindi cha nusu mwaka kwa mwaka wa fedha 2021/22 kwa ajili ya miradi ya maendeleo zinawasilisha maelezo kwa Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI kuhusu sababu za kushindwa kupeleka asilimia 100 ya fedha hizo za maendeleo.
Maelezo hayo yaonyeshe pia mikakati ya jinsi ya kutimiza malengo ya kuchangia miradi ya maendeleo kwa 100%. Aidha, maelezo haya yawasilishwe ndani ya siku 14 baada ya kusomwa kwa taarifa hii. Halmashauri ambazo zimetumia chini ya 100% ya kiasi kilichokusanywa kutoka kwa mapato yasiyolindwa kwa kipindi cha nusu mwaka wa mwaka 2021/22 kwa ajili ya 10% ya mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu zinawasilisha maelezo kwa Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI kuhusu sababu za kushindwa kupeleka 100% ya fedha hizo. Maelezo hayo yaonyeshe pia mikakati ya jinsi ya kutimiza malengo ya kuchangia kwa 100% fedha za mikopo. Aidha, maelezo haya yawasilishwe ndani ya siku